Leo ugumba, mtu nasikia utasa anakuwa hafahamu hasa unalenga unazungumza ugonjwa namna gani. Karibu sana mtaalamu.
Asante sana. Kwanza kabisa tunapozungumzia ugumba, mgumba anaweza akawa mwanamke, lakini vile vile anaweza akawa mwanaume. Hata tasa ni hivyo hivyo, anaweza akawa mwanamke au mwanaume, isipokuwa kwa wanaume pia kuna neno moja hivi ni kali kidogo, huwa hatupendi kulitumia, ambao mwanaume anaitwa hanisi, maana kitaalamu anaitwa impotence.
Okay. Okay.
Naam, sasa mwanamke na mwanaume anaweza akawa tasa, lakini vile vile anaweza akawa nini? Mgumba.
Mgumba.
Naam, sasa tofauti hapa ni ndogo. Tunapozungumzia utasa, kwa sababu tasa anaweza akawa yoyote. Manake kama ni mwanaume sasa, manake anashindwa kumpatia huyu ujauzito. Yaani tangu azaliwe, yani anakuwa na mapungufu makubwa haswa ya kimaumbile ambayo yanampelekea yeye hatoweza kumpatia ujauzito mwanamke yoyote maisha yote.
Kimaumbile.
Naam, yani mpaka yeye anafanyaje? Anatoka katika huo ulimwengu.
Anatoka katika Okay.
Lakini vile vile mwanamke akiwa ni tasa, naye ni hivyo hivyo, huwa anakuwa na mapungufu makubwa haswa ya kimaumbile ambayo yanampelekea mwanamke huyu hatoweza kupata ujauzito maisha yote. Naam.